Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama ilivyo ada, tumekusanyika katika kata ya Mbezi Juu. Kwa kawaida ndani ya manispaa huwa tunachagua kata moja na tunaenda huko kufanya usafi wetu jumuishi. Kwa siku ya leo tuko kwenye kata ya Mbezi Juu tukiwa tunafanya usafi jumuishi katika eneo letu hili maarufu kama kituo cha shule. Eneo hili kila mmoja analifahamu. Hapo awali kulikuwa na biashara nyingi holela ambazo zilisambaa katika eneo hili, lakini tunawashukuru sana wenzetu uongozi wa machinga ndani ya wilaya kwa kushirikiana na sisi manispaa ya Kinondoni, hasa kuweza kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo katika maeneo sahihi na kuruhusu mazingira haya yawe sehemu ya hifadhi ya barabara na yawe masafi. Nitoe rai kwa wanakinondoni wote, siku zote tumekuwa tukitoa maelekezo chini ya mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ya kwamba tuhakikishe kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunajitokeza kufanya usafi. Isiwe tu Jumamosi ya mwisho wa mwezi, bali iwe ni sehemu ya utamaduni wetu. Lakini kwa wale wote ambao wameanza kujirudisha kufanya biashara katika maeneo ambayo hayastahili na tayari walishapelekwa kwenye maeneo ya biashara ambayo ni sahihi, tunalo masoko yetu mengi mengi, tuna soko la Kisanga, naona wafanyabiashara wametoka kule wamerudi barabarani. Nitoe rai kwenu, turudi katika maeneo ambayo tumepangiwa kufanya biashara. Eneo la Tegeta, Tegeta kwa Ndevu, naona wafanyabiashara wengi pia wameanza kujirudisha. Sisi tutarudi kuwaonyesha maeneo sahihi ambayo tayari mmeshapangiwa na mnaweza kwenda kufanya biashara katika maeneo hayo. Maeneo hayo yana miundombinu ya kutosha, yana kila kitu ambacho wafanyabiashara wetu waliwahi kutuomba ili waweze kufanya biashara katika hali nzuri ya kibiashara. Kwa hiyo niwaombe sana sana tushirikiane, kwani kwa kuamua kufanya biashara katika maeneo yasiyostahili, hiyo ni moja ya uchafu. Kwa hiyo niwaombe sana, leo tukiwa tunaadhimisha Jumamosi yetu ya mwisho wa mwezi kwa usafi jumuishi, basi turudi katika maeneo yetu ambayo tumepangiwa kwenda kufanya biashara. Na sisi tuko hapa katika kata yetu ya Mbezi Juu tukiwa tunaendelea kutoa msisitizo kwa kwamba usafi iwe sehemu.